Mnawatendea haki kama mnavyoendelea, zidisheni jitihada. Mnawatendea haki wananchi wote.
Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina ni Michibabu. Siku ya leo tumepata nafasi ya kufika katika mkutano wa kijiji cha Nungwi, na tulipata bahati ya kumsikia Mheshimiwa mbunge wa jimbo hilo la Nungwi. Hapa alikuwa na maneno machache ya kuzungumza kuwasisitiza masheha kuwatendea haki wananchi wa kijiji hicho, kwani wao ndio ngazi ya mwisho ya serikali. Tumsikilize hapa jinsi gani alivyokuwa akiwaambia masheha wa shehia zote mbili.
Hakikisheni mnawatendea haki kama mnavyoendelea, zidisheni jitihada. Mnawatendea haki wananchi wote. Nyinyi ndio ngazi ya mwisho wa wasimamizi wa serikali, ndio ngazi ya mwisho wa wasimamizi na wasemeaji wa Mheshimiwa Rais. Mmeteuliwa na mkuu wa mkoa, mmeteuliwa na mkuu wa wilaya na mnapishwa na mkuu wa mkoa. Maana yake nini? Mkuu wa mkoa ni uteuzi wa rais, na nyinyi ni sehemu ya rais. Msaidieni Dr. Mwinyi, msaidieni Mama Samia. Wananchi wa Nungwi wasikivu, wananchi wa Nungwi wasikivu na imani. Na mimi napata faraja sana. Changamoto za aina yoyote sheha zimewashinda uwezo, tuiteni viongozi wenu, mbunge, diwani, wawakilishi, tuko tayari kuzichukua na kwenda kuzisimamia. Hivi mnatarajia nini kama wana Nungwi tusingelilizungumza swala la barabara? Mimi wazo la kusema kwamba Simai kadai barabara, na watokezeshe watu hapa waseme, waliokuja kutoa wazo hili siku ya mkutano wa Mei Mosi, na waseme kama nitakwambieni hao watu waliokuja kutoa hili wazo, mtajua kwamba kweli kila mawazo ya mtu yanaheshimika, kwamba barabara lazima zitengenezwe. Ni mawazo ya wananchi Nungwi wenyewe, na wakanipa hii taarifa, tunendeni kasemeni, na tumeenda pale kusema, na mawazo watu wanaotokana katika vyama tofauti, na najua na Mheshimiwa Mwinyi nimemwambia haya ni mawazo ya kutoka chama A na B, lakini kwa kuwa wote ni wananchi, mbona zinajengwa? Tumekuja hapa barabara zimetaka kujengwa pale, tumwambia Mheshimiwa Waziri twende kasikiliza kero za wananchi kuhusu na ujenzi wa barabara. Hivi leo aseme mwananchi tunaendeleza barabara, ujenzi wa barabara huku, aseme mwananchi yeyote ambaye jambo lake au eneo lake au mradi wake wote au nyumba yake yote imeharibiwa, tupo tayari kumsimamia kuhakikisha fidia yake inapatikana. Watu wanaposema kwamba hatuko tayari kujengewa barabara, hawamaanishi kwamba hawako tayari kujengewa barabara. Lazima kuna mambo yao wanasema wasikilizwe, na hayo sisi ndio tunasema. Wanasheria huwa tunatafsiri kauli ya mtu yote katika nafasi tatu. Tunazungumzia neno gani, lengo gani anachokusudia. Hatuzungumzii tu, hatutafsiri tu ile literally kwa kuwa sisi mtu fulani kasema tusijenge. Tunazingatia yale yanayofuatilia mbele. Tuteteane, tulindane, tusemeane kwa kujenga Nungwi moja. Mjenzi wa jamii ya Nungwi wa kwanza ni mwananungwi mwenyewe. Hatufurahii wala hatupendezi. Na nilitaka sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya awepo hapa. Ni lazima sisi kama jamii
Nianze tu kwa kuwashukuru wananchi wa shehia zote mbili, Kiungani na Banda Kuu.
Pia sheha wa shehia ya Bandakuu alipata nafasi ya kutoa shukurani kwa wananchi wa shehia zote mbili juu ya jitihada yao ya ushiriki katika ukusanyaji wa taka, lakini pia akapata kuelezea namna gani changamoto ya magari ambayo tayari yanabeba taka yalivyokuwa yakiwapa shida. Maelezo zaidi haya hapa.
Maneno mengi ya kusema, isipokuwa nianze tu kwa kuwashukuru wananchi wa shehia zote mbili, Kiungani na Banda Kuu, na hususan wale wa Banda Kuu. Na nawashukuru kwa nini? Nawashukuru kwa kuendesha kampeni yetu ya usafi katika shehia yetu. Tulikuwa na kikwazo kikubwa kati ya wiki mbili mpaka mwezi uliopita. Kulikuwa na tatizo la gari. Magari yalikuwa ni tatizo. Wananchi wetu wanajitahidi kusafisha maeneo yao, wanazikusanya taka, lakini usafiri ulikuwa matatizo. Tumepiga makelele, tumemwambia diwani hapa mara nyingi, tumemlaumu yeye na baraza lake, lakini tunashukuru kwa sasa hivi hali, nyinyi wananchi mashahidi kwamba hali ni nzuri. Ningewaomba tuendelee na taratibu yetu ile ile. Ni washauri tuweke mji wetu safi. Niwape siri, katika shehia zinazohesabiwa kwamba ziko vizuri kiusafi, basi shehia zetu za Nungwi ziko nambari 1. Kwa hiyo tujitahidi tuwe nambari 1. Niwapongeze kina mama. Nyinyi kina mama ndio mnaotufanya.